Wallahi alazim, hawa wakwe wako hawa wengine huwa ni nyundo za kuvunja zile nyumba zao. Haki ya Mungu. Kuna baadhi ya hawa wakwe hawaheshimu hususia za wanandoa. Ili tupige mifano. Vipi baba uende kwa nyumba ya mtoto wako moja kwa moja mpaka chumbani, kwa kuwa ni mtoto wako, ukalala kwenye kitanda chake, ufungue kabati, utoe nguo bila ya kujali kuna mke pale ameolewa na kile ni chumba chake, yapo ama hayapo? Au mama, kwa kuwa mwanaye ndiye aliyeolewa binti yake, aweza kwenda mpaka chumbani cha binti yake akatoa nguo anayotaka, akaingia choni, akafanya. Yani hususia, kuna vitu ni special vya mke na mume. Mkitaka nyinyi kama wakwe, wazazi wa upande huu ama upande huu, wa kiume au wa kike, muwe mchango katika ndoa za watoto wenu, lazima muheshimu privacy za watoto wenu kwenye ndoa yao. Kuna mambo hayawahusu wala hamfai kamwe kuvuka huo mpaka. Store ya chakula, huenda kutaka leo kupikwa hiki, hujui mke na mume wameagana wenyewe watakula kitu gani. Mimi leo nataka ipikwe sima, wenda kutoa unga jikoni, kwa kuwa nyumba ya binti yako ameolewa pale. Waudhi, waharibu. Wewe kama una nadharia hiyo, wewe aliolewa ili iweje? Mbona sibaki kwako tu nyumbani?
Ama kwambia chakula cha mwanangu nchangu, shekhe.
Ni pale ambapo kimepikwa, kishapikwa sasa watu watakula, chako pia kula. Lakini ni hususia zile za kuamua kupikwe nini, kupikwe saa ngapi, si yako wewe, kaa tu. Sasa ukianza kuingilia hayo, utaingilia na mengine mengi. Kwani kwako hapa? Kwanza ni haki gani wewe kwenda kuishi kule? Bosi umekwenda ni mgeni, kwenda kutembelea, tembelea, acha mambo khas yao wenyewe, usiingilie. Mpaka sasa hajaja huko ni kuingilia mambo ya watu. Wallahi alazim, hawa wakwe wako hawa wengine huwa ni nyundo za kuvunja zile nyumba zao. Haki ya Mungu.